Praise the Lord, somebody. Ni wakati mzuri, Mungu ni mtakatifu wa watakatifu. Ametusaidia na ametupa neema tena kwenda kumsikiliza. Sema amen. Jambo ambalo twastahili kulifahamu wa Kristo, tamanio la Mkristo ama la mtu ambaye anamfahamu Mungu ni atamani kuishi katika miguu ya Kristo, kama vile Miriamu alivyochagua chaguo lililo njema, akatamani kukaa katika miguu ya Kristo, naye Kristo akamnenea yale yaliyokuwa moyoni mwake. Lakini Martha alichagua hali ya kuzurura huku na kule, akijiweka na shughuli nyingi, lakini Kristo akamwambia sivyo vile inavyostahili. Na ninaona katika ulimwengu wa sasa watu wengi wamepewa roho ya Martha ya kujiweka katika shughuli nyingi, lakini ni wachache baina yao wana roho iliyokuwa na Mariamu ya kukaa miguuni pa Kristo na amsikie Kristo. Na kuna mafanikio ya kukaa katika miguu ya Kristo, kwa sababu kuna mambo utayapata na kuna roho ya Mungu itakaa ndani yako na imani yako itaongezeka. Na ndipo tunapoendelea kusoma Biblia unampata Martha, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuzurura zurura. Wakati ndugu yake alipofariki Lazaro, Yesu alipokuja kumwambia ni wapi mumemweka, kwa sababu Martha hakuwa na imani ya mafundisho, akaanza kubishana na Kristo akimwambia ni siku 4 amezikwa na sasa hata ananuka, kwa hivyo haina haja afufuke huyu mtu. Lakini hakuna mahali tumempata Miriamu akibishana, kwa sababu ni mwanamke aliyekuwa amepata mafundisho. Sasa akaelewa ya kwamba yote yanawezekana kwa Kristo. Sema amen. Praise the Lord. Na kuombea katika jina la Yesu upate roho ya Martha. Uwe na roho ya kukaa kwa miguu ya Kristo, upate neno la Kristo. Hallelujah. Wiki hii nilivyokuahidi ya kwamba tunaenda kuzungumza kuhusu understanding the satanic marks. Kufahamu alama za shetani katika maisha ya binadamu. Nimetambua kwa undani watu wengi tunateseka kwa sababu ya kutopata ule ufahamu. Tunaishi kanisani lakini hatuelewi ni alama gani shetani ameziweka kwa maisha yetu. Na kabla sijaanza kuelekea ama kuingia kwa undani huu ujumbe, nataka tufafanue mambo mawili hapa ambayo yamewekwa mbele yetu. Understanding the satanic marks. There is a word satanic or Satan, and there is a word mark. Lazima ufahamu who is a Satan in your life and what is a mark. Praise the Lord. Kama Biblia vile inavyosema katika kitabu cha John chapter 10 verse 10. John 10:10, Biblia inasema shetani huja. Hallelujah. Shetani yeye ni mwivi, huja ili auwe, aharibu, na huja auwe, aharibu na aibe. Huja kuiba, kuharibu na kuua. So Satan is an enemy of a human being. Yeye ni adui na mission yake anakuja aibe kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, na auwe ile mipango Mungu ako na wewe, na aharibu maisha yako. So we must understand Satan is our enemy. So we get a revelation that Satan is our enemy of our vision, is an enemy of our dreams, is an enemy of what we are working or we are doing in the kingdom of the Lord. Praise the Lord. What is a mark? A mark is something ambayo imewekwa ku identify something. Hallelujah. An identification of something. Ani alama iliyowekwa kwa sababu ya kutambulisha kitu ama ya kuleta ufahamu, ama alama iliyowekwa kwa mtu ambaye ni kitu chake kukitambua ya kwamba hichi kitu ni chake. Sasa hapa tunataka tuelewe satanic marks, alama za yule adui katika maisha yetu ambazo anaziweka kwa maisha ya Wakristo. Hallelujah. Maana naweza nikakaa kanisani, naweza nikaokoka, nikaomba, nikawa mtoaji, nikawa mtu wa kunena na lugha na kufunga na kujishirikisha na mambo ya huduma, lakini katika ulimwengu wa kiroho nina alama ya shetani na nisitambue, lakini at the end nielekee jehanamu, mwishowe nikose zile ahadi Mungu alizonipata ama alizozipanga kwa ajili ya maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mkristo anastahili kuwa makini, aelewe ya kwamba shetani yuko mbio kuweka alama katika maisha ya Mkristo, na anaweza kutumia njia yoyote, anaweza kutumia alama yoyote ili apate kumuini yule Mkristo, ili apate kumkamata yule Mkristo. Bwana asifiwe sana. Alama zingine zinaonekana na zingine hazionekani, na ndio maana twastahili kuzielewa, twastahili kuzitambua, ili tunapoelekea katika ulimwengu wa kiroho tujue kwamba what is happening in our life. Ni alama gani shetani ameiweka katika maisha yangu? Ni alama gani ameiweka katika familia yangu? Ni alama gani ameiweka katika ministry yangu? Maana kuna wengi wako na alama na they are serving God. Praise the Lord. Hallelujah somebody. Kwa hivyo alama huwekwa na mtu ama huwekwa na ibilisi ama Mungu mwenyewe huweka ili I identify ya kwamba this is my property. For example, katika maisha ama katika dunia ya leo, ili nitambulikane kama a citizen of Kenya, kuna alama ninapatiwaga ya kitambulisho. Nikienda Uganda nikiulizwa wewe umetoka wapi, nikisema Kenya nitaambiwa onyesha ishara wewe ni Mkenya. Nitaonyesha kitambulisho ya Kenya. Nikikutana na polisi usiku ataniuliza wewe umetoka wapi, nimetoka mahali either ni dukani ama mahali popote. Hebu wewe ni nani hapa? Are you a Kenyan? Yeah. Nionyeshe kitambulisho. Unampatia kitambulisho, anaonyesha kwamba huyu ni citizen wa Kenya. Alama ya Kenya inaonyesha kupitia citizen. Ukinunua gari, ili lile gari liwe kwako ama liwe identify ni lako, ni lazima utaweka number plate, either ni KBC na namba zile zinazofuatia. Hallelujah. Hata inapopotea ukienda kushtaki utasema gari yangu ilipotea na number plate yake ni hii na hii. Sasa you identify your car through the plate number because it is the mark that you have in your life. Praise the Lord. Hallelujah somebody. Na pia katika community zingine, kabila zingine, kuna maalama huwa wamejiweka ili watambulikane ya kwamba hii ni kabila fulani. Na sio kwamba ni dhambi kwao, no, maana it is their identification ya kwamba we are from this tribe. Example, ukienda kama Masai Narok wapi, utapata wa Masai, utamjua this is a Masai. Why? Maanake kuna alama, kuna wengine wameweka katika mashavu, kuna wengine wameweka katika meno, wametoa meno. Bwana asifiwe sana. Kuna hata dini zingine pia wamejiwekea maalama. For example, Angel Maria, kuna alama wamejiwekea katika meno mengine masita hapa mbele wameng'oa. Wanaonekana this is their mark, they are from the religions of Angel. Sasa utawajua. Kuna wengine dini zingine wameweka alama, wamevaa misalaba, wanajulikana hawa ni dini fulani.
Na msalaba wao unaonyesha maybe this are from Catholic ama this are from this religious whatever and whatever. Yani ziko some marks zimewekwa pale zina identify ya kwamba this they are from this religious. Wako hapa kutokana na dini fulani. Hallelujah. Na ndo stahili kufahamu kuna alama zilizo mbaya na kuna alama pia zilizo nzuri. Kuna alama inaweza ikakuletea baraka na kuna alama inaweza ikakuletea laana. Kuna alama inaweza ikakuletea ufanisi wa Mungu na kuna alama inaweza kuletea umaskini wa shetani. Kuna alama inaweza kuletea utajiri wa Mungu na kuna alama inaweza kukuletea pia utajiri wa shetani. Sasa itategemea ni power gani ambayo inafuata ile alama. Hallelujah. Maana mingine huo ni maagano, na kupitia ile alama ina identify ya kwamba this is our member. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ina identify this is our member. Why? Because there is a mark somewhere. Kuna alama mahali fulani. Amewekwa alama kipindi fulani. Amewekwa alama kwa wanajuana. Angalia example, wale maagent tulikuwa tunawaombea hapa. Wanajuana. Kwa nini? Maana kuna alama. Kuna wengine wameweka alama hapa. Wewe hautaiona, lakini wao katika ulimwengu wa kiroho wanaonana. Anakuambia huyu wa hapa ni wa geti fulani, mwingine wa hapa ni wa geti fulani, wa hapa ni wa geti fulani, wa hapa ni wa geti fulani. Maana there are spiritual marks zimewekwa pale. Wakishaenda katika ile mikutano yao, kupitia zile alama wanaidentifyiwa kwamba huyu anastahili kuketi katika sehemu hii, huyu anastahili kuketi katika sehemu hii. Kuna wengine wamepewa alama kupitia mavazi. Hallelujah. Ukiangalia kuna religious zingine, kuna watu wanavaa mavazi special, either like sisters. Kuna mavazi special wamepewa. Ukikutana naye inakuonyesha huyu ni alama, is a sister. Hallelujah. Maana there is a kind of dress inamuidentify ya kwamba she is a sister. Hallelujah. Ukienda katika kazi za serikali, kuna watu wamepewa alama katika manguo yao, zile nyota zinakuonyesha huyu ana cheo fulani, huyu ana mamlaka fulani. Dressing yake inamuonyesha ana cheo fulani na ana uwezo fulani. Why? It is a mark imewekwa pale. Hallelujah, somebody. So we must understand which type of marks we have in our kingdom. Katika ufalme wa rohoni ni alama ngapi Mungu ameweka kwako ama ni ngapi shetani ameweka kwako? Maana kuna tofauti ya alama ambazo zingine nyingi zitawapeleka watu jehanamu na zingine nyingi zitawapeleka watu katika ufalme wa Mungu. Sema amen. Praise the Lord. Ziko alama physical and spiritual. Sasa alama ya physical kwa maisha yako ni gani? Na alama ya spiritual kwa maisha yako ni gani? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia kuna zingine zinaleta baraka, kuna zingine zinaleta laana, kuna zingine zinaleta uzuri, kuna zingine zinaleta mateso. Sasa inategemea huyu mtu ako katika alama gani. Sema amen. Naye pia Mungu huweka watu wake alama. Na Mungu ana alama aina mbili ambazo anaziweka kwa maisha ya binadamu. Alama ya kwanza ya Mungu, it is the mark of destruction. Mark of destruction. Alama ambayo inaleta uharibifu, inaleta mateso. And there is another mark, the mark of protection. Alama ya ulinzi. Hallelujah, somebody. Praise the Lord. The mark of destruction. The book of Revelation 14. Nataka kuongea kuhusu the marks of God first. Ndo tuingie za shetani. Ndo tunapozivunja na kuziharibu, watu wa Mungu wawekwe huru katika jina la Yesu. Sema amen. The mark of destruction, Revelation 14 chapter verse 9. Biblia inasema, na mwingine malaika watatu ukawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo Changanywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kibiriti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, hao wamesujudia huyo mnyama wa sanamu ya kila aipokeaye chapa ya jina lake. Bwana asifiwe sana. Sikia hapa kitabu cha Ufunuo vile kinaongea ya kwamba kuna alama ambazo zinapeanwa kwa wale watu ambao watakaosujudia ile miungu ama ile roho ambayo inatawala katika dunia ama itakayotawala. Na hiyo alama itakuwa imeidentify wale ambao Mungu atawaingiza katika tanuru ya moto. So atakayepata hiyo alama hataepukana na moto wa jehanamu. Bwana asifiwe sana. Atakayepata hiyo alama hatapata utetezi, ila ataingia katika jehanamu. Wakati Yesu atakaporudi ili malaika wakuje tumlaki Yesu mawinguni, walio na chapa hawatamlaki, kwa sababu Mungu ameshawatenga ya kwamba hao watu wataingia katika tanuru ya moto, wataangukia ghadhabu. Praise the Lord. So kuna watu katika ulimwengu wa kiroho, ndio maana Yesu akasema ni wengi walioitwa, lakini ni wachache watakaoingia. Kwa nini wachache wataingia? Hao wengine wengi wataenda wapi? Ni kwa sababu gani hawataingia? Maana wana ile chapa. Bwana asifiwe sana. Wana ile alama ambayo itawazuia wao kumuona Mungu. Wana ile alama, they are in the church. Wanaomba, wanafunga, lakini tabia yao bado inamuinamia yule mwovu. Na Biblia inasema kwamba hakuna jina lingine litakaloabudiwa ila jina la Yesu Kristo peke yake. So kumaanisha kila tabia inastahili kuwa kama tabia ya Kristo kwa maisha yako, ili chapa isiwe kwa maisha yako. Lakini kama kuna roho itakayokuja kuinamia, ni kumaanisha ni kuifuata ama kuitenda. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu amesema hakuna jina lingine, na kila roho ina jina lake. Aidha usherati una jina lake, ukahaba ni jina lake, uizi ni jina lake. Na Biblia inasema ni Yesu peke yake atakayeinamiwa. Unfaithful, it is a name. Disobedient is a name. So if you bow down unto disobedient, kumaanisha kwamba umeinamia kutotii, umeabudu roho ya kutotii. Sasa ile chapa ya kukufanya usimuone Bwana itakuwa kwako. Hautapita katika ule mchujo, utabakia. Na ukishabakia, tanuru ya moto itakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah somebody. So we must be very careful. Ni kitu gani tunakinamia? Maana kila kitu unachokiabudu ama unachokinamia tayari ni chapa yake ya kufanya uingie katika ghadhabu ya Mungu. Na most of the Christians wameinamia hata kazi zao, wameinamia hata pesa, wameinamia. Unajua Biblia inasema kwamba pesa ni nzuri, lakini kupenda pesa ni vibaya. Mkristo anastahili afanye nini? To like the money, not love the money. Umenielewa? Like the money but not love the money. Love God. Mpende Mungu lakini usipende pesa, lakini taka pesa. Umenielewa hapo? Utake pesa lakini usipende pesa. Maana mtu wa kupendwa peke yake ni Mungu. Mungu hawezi kumtaka. Ukimtaka Mungu ni kumaanisha unamtaka kwa sababu ya faida yako. Lakini ukimpenda Mungu ni kumaanisha umejitoa kwa sababu ya yeye. Maana sacrifice, there is a price in a sacrifice. That's why Yesu akatolewa. Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa. So love inaendaga na sacrifice. But liking inaendaga na feelings. That's why most of the Christians, they like God. They like God, but they don't love God. Mtu anayetaka Mungu ni yule anamtaka kwa sababu ana mahitaji. Tayari hiyo ni chapa ya wewe kufanya usiingie mbinguni. Hallelujah. You like God but you don't love God. Maana if you love God inamaanisha wakati wa shida bado Mungu ataitwa ni Mungu. Wakati wa raha bado Mungu ataitwa ni Mungu kwako. Hallelujah. But if you like God, wakati nina shida ndo nitajitoa kwa Mungu. Lakini shida ishaisha, mimi sionekani tena. I like God. I don't love God. So hiyo chapa imewekwa kwa watu. The mark of destruction. Mungu ameshaiweka, maana wamefanya vitu wameviinua kama Mungu wao. Kuna watu wasipopata nguo hawaendi kanisani.